Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika silsila yetu ya darsa ambayo inafungamana na mambo ya kuchinja. Tuliongelea mambo mengi. Leo insha Allah, Allah kitujalia, tutazungumzia namna ya kuchinja na adabu za kuchinja na sharti za kuchinja. Yushtaratu lihalli alhaywani bidhakati shurutun 9. Kuna sharti 9 inakuwa ni sharti ili huyu mnyama ambaye unaenda kuchinja iwe ni halali uweze kukula. Sharti ya kwanza, an yakuna almuzakki mimma yumkinu minhu qasdu tadhkiya, au huyo mtu ambaye anaenda kuchinja ni mtu ambaye katika sharia ibada yake inakubalika, kama mtu ambaye amefikisha mwaka wa kutofautisha sina tamyiz, ama amebaleghi, ama sio majunun, ambaye mtu ambaye amekosa akili. Yani sharti ya kwanza ni huyu mtu ambaye anachinja awe ni ibada kwake inakubalika. Wa huwa albaligh au huwa almumayyiz alaqil fala yahillu ma dhakahu saghir, ila mnyama ambaye imechinjwa na mtu ambaye ni mdogo kabisa, hajafika mwaka wa kutofautisha, basi kichinjo chake sio halali. Sharti ya pili, an yakuna almuzakki musliman au kitabiyan, au huyu mtu ambaye anachinja ni Muislamu ama ni watu ambaye wamepewa kitabu, ambaye ni Wayahudi wa Manasara, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, yani chakula cha watu ambaye wamepewa vitabu kabla yenu ni halali kwenu nyinyi na chakula chenu pia ni halali kwao. Kwa hivyo sharti ya pili ya kuchinja ni mtu ambaye anachinja awe ni Muislamu ama kitabi. Je, mwanamke akichinja ni halali ama si halali? Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema yajuzu liumumi al-adilla, inafaa kwa sababu adilla zilikuja wala haikutaja ya kwamba mwanamke akichinja haifai, bali imekuja hadith. Na Ibn al-Munzir rahimahullah amenukuu ya kwamba ijma' ya wanazuoni, waqad ruwiya anna jariyatan li Ka'b bin Malik, imepokelewa ya kwamba kijakazi cha Malik, Ka'b bin Malik, kana tar'a ghanaman, yani alikuwa anachunga mbuzi. Alipokuwa anachunga mbuzi, mbuzi moja ikapata jeraha, fa usibat minha shatun fa adrakatha fadhakatha bihajarin. Sasa akachukua alipoona huyu mnyama amepatwa na shida, anaweza kufa, akachukua jiwe akachinja nayo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuhusu hiyo, faqal, akasema kuluha, kuleni, kuleni nyama kama hiyo. Kwa hivyo inafaa kitu ambaye imechinjwa na mwanamke ni halali wala haina shida. Bali Ibn Uthaymeen ametaja fawaid, akatoa fawaid katika hii hadith. Miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika hii hadith, ibahatu dhabihati almar'a, ya kwamba mwanamke akichinja mbuzi ama mnyama yote ambaye mwanamke amechinja ni halali, ibahatu dhabihati almar'a. Na ikichinjwa na kijakazi pia bado inakuwa halali, na mtu mwanamke ambaye ako katika haidhi pia akichinja, Ibn Uthaymeen amesema ya kwamba inafaa, kwa sababu lianna nabii sallallahu alaihi wasallam lam yastafsir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa mwanamke amechinja, hakuuliza ya kwamba huyu mwanamke alipochinja alikuwa na haidhi ama hakuwa na haidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mubasharatan direct akasema kuleni, ni halali. Na faida ambazo zinapatikana zingine katika hii hadithi ni ya kwamba inafaa mtu kuchinja na mawe na kuchinja mnyama akiona akona imekuja na alama, yani imefikiwa na hatari na imekuwa ya kwamba anaweza kufa, unaweza kumchinja. Sasa tukiingia katika sharti ya tatu ya kuchinja ni an yaqsuda tadhkiya, yani huyu mtu ambaye anachinja awe amekusudia kuchinja.
Si ati amechukua tu panga ikamwangukia kwa shingo yake, haiwezi kuwa halali, kwa sababu inaweza kuwa mnyama amekuvamia wewe unajizuia, ukapiga na panga ikakata shingo. Mnyama kama huyu akikufa hatakuwa halali, kwa sababu hukukusudia kumchinja. Kwa hivyo lazima ukusudie kumchinja. Sharti ya nne, alla yadhbaha lighairi llahi, yani mtu asichinje kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithla an yadhbaha taqarruban li sanamin, yani kama mtu pengine kuchinja kwa ajili ya kujikaribisha kwa sanamu, ama kwa mtu ambaye anaona pengine ni aulia. Yani kwa hivyo sharti ya nne ni mtu anachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya kitu chochote. Sharti ya tano, alla yuhilla lighairi ismi lighairi llahi alayhi, yani asitaje pale anapochinja jina asiyokuwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama kutaja bismi nabii. Hata kama atataja jina ya mtume akasema, badala ya kusema bismillah anasema bismi nabii au bismi Jibril au bismi ar-rais al-fulani, yani kusema bismi Jibril, yani anataja jina ya Jibril ama mtume ama mtu yoyote, rais yoyote. Kwa hivyo kutaja asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anapochinja inafanya mnyama kama huyo sio halali. Sharti ya sita ni ayusammi Allah alaiha, yeye mtu ambaye anachinja aseme bismillahi anapochinja, liqaulihi ta'ala, wa qawli dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, yani kuleni yale ambaye imetajwa jina ya Allah subhanahu wa ta'ala inapochinjwa, in kuntum biayatihi mu'minin, kama kweli munaamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yushtaratu an takuna tasmiyatu inda iradati adh-dhabh, na ni sharti katika hiyo bismillahi, yani mtu aseme bismillahi pale anapotaka kuchinja. Si pengine unasema bismillahi na unaenda kusali Idi, pengine unaenda kusali Idi ndio unasema bismillahi, ukirudi unachukua tu kisu unakata. Hapana, lazima unasema bismillahi pale unapotaka kuchinja, isipite nafasi mingi katikati. Na ni sharti an takuna bismillahi katika madhhab ya Al-Hanabila, Ahmad ibn Hanbal wanasema ya kwamba lazima aseme, ataje tu hiyo jina ya bismillahi peke yake, asitaje jina yoyote hata kama ni jina ya Allah, kama mfano bismillah, kama kusema bismirrahman, bismi khaliq, bismi rabbil alamin, yani jina ya Allah ambaye ni sio bismillah, sio Allah katika madhhab Malik. Lakini Ibn Uthaymeen hapo mwisho akasema ya kwamba yani mtu akitaja jina yoyote ambaye ni ya Allah kando na ya Allah, bismi Allah, hakusema akasema bismi Rahman, inafaa. Ibn Uthaymeen amerejehesha hiyo kauli ya kwamba inafaa mtu akitaja jina nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'tabaru an takuna, na tena pale anapochinja lazima, mfano mtu amechukua kisu akachukua mbuzi yake ili ya kumchinja, alafu akabadilisha akasema bismillah. Baada ya kusema bismillah akabadilisha mbuzi, akawacha hiyo mbuzi akaleta mbuzi nyingine. Akileta mbuzi nyingine lazima hapa pia aseme bismillah. Umesema bismillah juu ya hiyo mbuzi, alafu unaenda kuchinja mbuzi nyingine, hiyo pia haifai. Ukisema bismillah juu ya hiyo mbuzi lazima uchinje hiyo hiyo, lakini ukibadilisha mbuzi lazima useme bismillah kwa mara ya pili. Lakini ukibadilisha kisu, hiyo haina shida. Umesema bismillah baada ya kuweka kisu, alafu ukatoa hiyo kisu ukachukua kisu nyingine, unaweza kata bila kusema bismillah kwa mara ya pili. Fima sasa kuna masala nyingine hapa, fima idha taraka tasmiyata ala dhabiha, mtu amechinja na hakusema bismillah. Katika hii masala maulama wamekhtalifiana kauli tatu. Kauli ya kwanza, annaha tahillu sawa'an taraka tasmiyata aliman dhakiran am nasiyan jahilan, yani nyama kama huyu inakuwa halali sawa iwe amesahau ama ameacha kwa kusudi, ala ayati hal, yani kama hakutaja, kama mwenye amechinja ni Muislamu, hata kama hajataja bismillah kwa kusudi ama kwa kusahau haidhuru. Hiyo ni kauli ya kwanza ambaye ni madhhabi ya Ash-Shafi'iyya, madhhabi ya Shafi'i, binaan ala anna tasmiyata sunna, kwa sababu yeye anaona ya kwamba kusema bismillah kwa pale mtu anapochinja ni sunna. Madhhabi ya pili ni annaha tahillu in tarakaha nisyanan wala tahillu in tarakaha amdan, inakuwa halali mnyama mtu akisahau kusema bismillah, amechinja amesahau bismillah, lakini kama amechinja kwa kusudi hakusema bismillah, Aliyekuwa anakumbuka lakini hakusema bismillah, katika hii hala wanasema haifai kuliwa, inakuwa haram. Hiyo ndo madhhabi ya pili ambaye ni madhhabi ya Abi Hanifa, Malik, Ahmad fil mashhur, yani Ahmad bin Hanbal pia akona kauli mbili, miongoni mwa kauli yake moja ni hii. Madhhabi ya tatu, kauli ya tatu ni annaha la tahillu sawa'an taraka tasmiyata aliman dhakiran am nasiyan jahilan. Madhhabu ya pili ni kuna wenye wamesema mtu kama amechinja mnyama na hakusema bismillah, iwe amesahau, ime amewacha kwa kusudi, huu mnyama haiwezi kuwa halali kabisa. Hata kama umesahau ama umeacha kwa kusudi, huu mnyama ambaye imechinjwa bila kusema bismillah inakuwa haram. Wa huwa ihda riwayatayn an Ahmad, hii ni kauli ya pili ya Imam Ahmad. Waqala Sheikh al-Islam, na Sheikh Ibn Islam Ibn Taymiyyah pia amesema hii ni kauli ya wengi katika masalaf, na Ibn Uthaymeen pia amerejehesha hiyo kauli ya kwamba mtu kama amechinja bila kusema bismillah, sawaan iwe amesahau ama hakusahau, mnyama kama huyu hatakuwa halal. Akasoa dalili, wa hadha huwa alqawlu sahih, akasema hiyo kauli ndo sahihi liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msikule yale ambaye hakutaja jina ya Allah inapochinjwa. Na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amesema ma anhara dama wa dhukira ismullahi alayhi fakulu, yani yeyote ambaye anapochinja baada ya kuchinja damu imemwagika kwa wingi na imetajwa huu mnyama bismillah inapochinjwa kuleni. Kwa hivyo hizo ndo kauli tatu ambaye katika hizo kauli tatu ambaye Ibn Uthaymeen amechagua ni hiyo kauli ya tatu ya kwamba mtu akiwa amewacha bismillah nyama kama huu hatakuwa halal. Sharti ya saba ya kuchinja, antakuna dhakatu bimuhaddin yanharu dam, mtu awe amechinja na kifaa ambayo iko na ukali na ikatoa damu pia ikatoka kwa wingi. Ghaira sinni, hiyo kitu ambayo mtu amechinja nayo isiwe ni meno wala dhafrin, wala isiwe ni kucha. Miongoni mwa hadid, hiyo kitu ambayo amechinja nayo inaweza kuwa chuma, chuma unaweza tumia, lakini iwe muhimu iwe ina ukali. Hajar, vile vile mawe pia mtu anaweza tumia katika kuchinja ikiwa na ukali. Wa khashab, bao pia vile vile, wazujaji, chupa pia mtu anaweza tumia kwa kuchinja nayo, lakini kitu ambaye imekatazwa ni mtu kutumia meno ama pembe ama kucha. Hizo ndo vitu ambazo hazifai mtu kuchinja nazo. Lihadithi Rafi' bin Khadij, dalili ni hadithi ya Rafi' bin Khadij anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma anhara dama wa dhukira ismullahi alayhi, yani nyama ambaye damu imetoka kwa wingi baada ya kuchinjwa na imechinjwa imetajwa jina ya Allah inapochinjwa, fakuluhu, yani kuleni, ma lam yakun sinnan, yani pindi haitakuwa kitu ambaye imechinjwa nayo sio meno ama kucha. Wasauhadithukum an dhalik, nitawaambia kuhusu hiyo. Amma sinnu, ama meno, fa'idhumun fa'adhamun, ni kwa sababu ni kama mfupa, meno ni mfupa. Amma dhafru famadyu alhabasha, ama kucha ni kisu ama vitu ambao wanatumia Habasha wanapochinja. Sharti ya nane katika kuchinja ni inharu dam, yani damu kutoka kwa wingi. Liqaulihi ma anhara dam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ametaja kwamba vitu ambavyo mtu anaweza kula, mnyama ambaye mtu anaweza kula ni ambaye iko na sifa mbili. Sifa ya kwanza damu imetoka kwa wingi na imetajwa jina ya Allah inapochinjwa. Sharti ya tisa, ayakuna almuzakki ma'dhunan fi zakatihi shar'an, yani huyu mtu ambaye amechinja mnyama kama huu awe ni mtu ambaye amepewa ruhusa katika kuchinja. Kuna watu ambao hawana ruhusa ya kuchinja, mfano mtu ambaye ako katika hija, ameenda hija, ako katika haram pale, kuchinja kwake haifai. Hizo ndo sharti tisa ambazo mtu anafaa kuziangalia katika kuchinja. Kuna adabu pia, adabu za kuchinja na makruhatuha. Adabu za kuchinja ya kwanza ni istiqbalu alqiblati inda dhabiha, yani mtu kuelekeza mnyama wake kibla anapochinja. Ni hadithi Jabir, kwa hadithi ya Jabir ambaye tulitaja mbeleni.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusali Idi akachukua kondoo yake, akachukua na kisu, akaelekeza kibla, akasema bismillahi Allahu akbar Allahumma hadha min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amechinja akaelekea ameelekeza kiblani. Kwa hivyo adabu ya kwanza ya kuchinja ni mtu aelekeze mnyama anapochinja kwa kibla. Ya pili ni al-ihsanu ila dhabiha, kufanyia wema huu mnyama ambaye unaenda kuchinja, kwa kufanya hiyo kisu ambaye ama kitu yoyote ambaye unaenda kuchinja nayo iwe iko na ukali ya hali ya juu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadith, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika ihsan kwa juu ya kila kitu, kila kitu unafaa kufanyia ihsan. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, yani mkiua uweni kwa uzuri, na mkichinja pia mchinje vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika mwisho ya hadith, waliyuhidda ahadukum shafratahu, mtu au atie panga yake ukali vizuri, iwe na ukali. Waliyurih dhabihatahu, yani astareheshe huyu mnyama ambaye anaenda kuchinja, asitumie kisu ambaye haina ukali. Hiyo ndo adabu ya pili. Adabu ya pili, ya tatu, an yanhara al-ibla qa'imatan ma'qulatan yadaha al-yusra, yani katika kuchinja ngamia inatofautiana na kuchinja hizo wanyama wengine kama kondoo na ng'ombe. Yani adabu ni kuchinja ngamia hali ya kuwa imesimama na kufungwa miguu yake moja ya mbele, mkono yake ya kushoto inafungwa na inasimamishwa na yani anasimama na hizo zingine tatu ndio inachinjwa. Liqaulihi, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fadhkuru smallahi alaiha sawaf, yani tajeni jina ya Allah hali ya kuwa sawaf. Sawaf ni nini? Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema qiyaman ala thalathi qawaim, yani chinjeni ya kwamba imesimama na miguu mitatu na moja imefungwa. Hiyo ndo adabu za kuchinja ngamia. An yadhbaha ghaira al-ibli mudji'atan, adabu zingine ni mtu kuchinja isiyokuwa ngamia hali ya kuwa imemlalisha, hafai kumchinja hali ya kuwa amesimama. Wayadaa rijlahu ala safhati unuqiha, na aweke miguu yake juu ya shingo yake ili aweze kuchinja vizuri, isiye ni inaweza kimbia na alafu ipate maumivu na ipate shida. Sharti lingine, adabu nyingine ni istikmalu qat'i alhulqumi walmarii walwajijain, yani mtu anapochinja akamilishe kukata hulqum. Hulqum ni pale mahali ambayo ama njia ambayo upepo inapita, pipe ambayo inapitisha upepo, hiyo pipe ikatwe vizuri inapochinjwa. Walmirri, na mirri pia majra taami washarab, yani mahali ambayo chakula inapita, hiyo njia ambayo chakula na kinywaji inapita pia ikatwe vizuri. Wale wajidani, wajidani ni kuna mchipa miwili ambaye ni nguvu imezunguka hiyo hulqum ambaye ni mahali ambaye upepo inapita. Adabu nyingine ni ardul ma'i alaiha inda dhabhi, dhakarahu ba'd ash-Shafi'iyya. Hiyo ni katika madhhabi ya Shafi'i, yani mnyama kabla hujamchinja umpatie maji, akunywe maji katika madhhabi ya Shafi'i, alafu ndio uelekee kumchinja. Hizo ndo adabu za kuchinja. Adabu zingine ni aniwari anha sikin, mtu asimonyeshe huyu mnyama pale anapoenda kuchinja, asimonyeshe kisu, afiche kisu. Fa fi Musnad Ahmad, katika Musnad Ahmad, an Muawiyah ibn Qurra an abihi anna rajulan qala, mtu mmoja akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni la adhbahu shat, mimi nachinja mbuzi, wa ana arhamuha, hali ya kuwa namhurumia. Au qala inni la arhamu shata an adhbaha, mimi nakuwa na huruma ya kumchinja mbuzi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ashata in rahimtaha rahimakallah, ukimhurumia mnyama unapomchinja Allah subhanahu wa ta'ala pia anakuhurumia. Adabu ya sita ya nane ni ziyadatu takbiri baada tasmiya, kuzidisha kusema Allahu akbar baada ya kusema bismillah. Fayaqulu bismillah wallahu akbar, anasema bismillah Allahu akbar. Lihadithi Anas, kwa hadithi ya Anas ambaye amepokea Anas bin Malik anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amechinja udhiya yake, dhaha yusammi, yani akichinja udhiya yake anasema bismillahi wallahu wa yukabbir, na anasema Allahu akbar.
Adabu ya tisa, an yusammiya inda dhabhi al-udhiyati au al-aqiqati man hiya lahu, yani kutaja pale anapochinja udhiya, ibada ya udhiya ya Idi ya Adha ama aqiqa. Aqiqa ni ile kichinjo ambaye mtoto akizaliwa inachinjwa katika siku yake ya saba. Yani ataja aseme ya kwamba anamchinja kwa ajili ya mtu gani. Hii pia ni miongoni mwa adabu. Mtu anachanja kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allahumma hadha min Muhammadin wa ali Muhammad, ya kwamba hiyo kichinjo ni ya Muhammad ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali yake na familia yake na umma wa Muhammad. Yani kwa hivyo ni sunna na ni adabu mtu ataje pale anapochinja, yani anachinjia nani. Lihadithi Jabir, kwa hadithi ya Jabir qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir anasema ya kwamba nimesali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomaliza kusali, fansarafa faata bikabshin, akaleta kondoo, fadhabahahu faqala, akachinja akasema bismillahi wallahu akbar, bismillah Allahu akbar, akasema bismillah Allahu akbar, Allahumma hadha, e Allah, hiyo ni an Muhammadin wa ali Muhammadin wa man lam yudahi min ummati Muhammadin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochinja amesema bismillah Allahu akbar, akasema hiyo kichinjo ni ya Muhammad na ali yake na yoyote ambaye hakuchinja katika umma Muhammad. Wa idha dhabahaha wanawa man hiya lahu biduni tasmiyatin ajzaati an-niyatu liqawlihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Na mtu akichinja hali ya kuwa hakutaja huyu mtu, mfano mtu amemwakilisha mtu mwingine, lakini pale anapochinja bismillah Allahu akbar, amesema bismillah Allahu akbar, lakini katika nia yake ameweka ya kwamba anamchinjia mtu fulani, hiyo kichinjo sio yake, ni ya mtu fulani. Hakutaja hiyo, hakusema kwa mdomo, amesema inafaa kwa sababu innamal a'malu binniyat. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amali yote inazingatiwa nini? Nia. Adabu ya mwisho ambaye ya 10, an yad'u inda dhabhi al-udhiyati bilqabul, mtu kuomba dua ya kukubali Allah akubali hiyo kichinjo chake anapochinja. Bismillah Allahumma taqabbal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bismillah, baada ya kusema bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad, ewe Allah kubali hiyo kichinjo kutoka kwa Muhammad na ali yake na umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika makruhat dhab, yani mambo ambayo inachukiza, si vizuri mtu kufanya anapochinja. Jambo ya kwanza ni an yuzakiha bialatin kalatin limukhalafati amri nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu kumchinja mnyama kwa kisu ama kifaa chochote ambaye haina ukali, ambaye itasumbua mnyama, ambaye itampatia adhabu ambaye inamtesa, kwa sababu hiyo inakhalifu maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema falyuhid ahadukum shafratahu walyurih dhabihatahu, mtu atie ukali vizuri kisu yake na astareheshe mnyama wake. Kwa hivyo kumchinja mnyama na kisu ambaye haina ukali ni inakhalifu maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mtu huyu, mtu kama huyu amelalisha mbuzi yake, ashamlalisha kwa ajili ya kumchinja, lakini huko anatia panga yake ukali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad aradta an tumitaha mautatain, wewe umetaka kumuua mara mbili, yani unatia ukali mbele yake hali yako inaangalia, na huko umemlalisha kwa ajili ya kumchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtu kama huyu unamuua kama mara mbili, kama ambaye unamuua mara mbili. Halla haddathtaha qabla an tudji'aha, si ungetia ukali panga yako kabla hujamlalisha. Adabu ama kitu kingine ambaye inachukiza katika kuchinja, an yuzakiha wal ukhra tandhuru ilayhi, mtu kumchinja mnyama hali ya kuwa kuna mnyama mwingine iko karibu inamwangalia, hiyo pia haifai. Unamchinja mnyama ikiwa peke yake, ikiwa wanyama wengine hawaoni. Adabu nyingine, alla yaf'ala ma yulimuha qabla zuhiqi nafsiha, yani mtu asifanye kitu ambaye inamuumiza, inamletea maumivu huu mnyama kabla nafsi, roho yake haijatoka, kama kuvunja shingo yake kabla haijakufa. Umekata na kisu alafu kisha watu wanavunja shingo hivi, hiyo pia haifai.
Unangoja mpaka ikufe ndio unafanya. Ama bisalkhiha, ama unatoa ngozi hali ya kuwa mbuzi bado haijakufa. Au yaqta'a shay'an min a'dha'iha qabla an tamut, ama unakata kiungo katika huu mnyama kabla haijakufa. Hiyo yote haifai, bali wakila yahrumu dhalika, bali ni haramu kabisa, yani kukata, kutoa ngozi hali ya kuwa mnyama bado haijakufa, ama kuvunja shingo yake kabla haijakufa. Hiyo yote ina khalifu ya maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haifai mtu kufanya na kumadhibu mnyama ana ambaye amemchinja. Jambo lingine ni an yuwajjiha ila ghairi alqibla. Mambo mengine ambaye inachukiza ni mtu kuelekeza mnyama kwa upande ambaye sio upande wa kibla anapochinja. Hiyo pia ni inachukiza, wala haifai mtu kuelekeza mnyama wake kwa upande ambaye sio upande wa kibla. Kwa ufupi hizo ndo ahkam na vitu ambazo zinakufungamana na mambo ya kuchinja. Kwa ufupi, kuna mambo pia tuliyawacha, kuna zingine tumeziruka, lakini zile ambaye ni muhimu zaidi tumetaja katika.